Kama mnavyofahamu kuwa baada ya kuwa tuna uzalishaji wa kutosha wa umeme kwenye nchi yetu, hatua ya pili ni kufikisha umeme kwa mtumiaji wa mwisho ambaye ni mwananchi ama taasisi. Sasa katika mazingira tuliyokuwa nayo ni kwamba ni kweli tuna umeme mwingi, lakini kuna maeneo ambayo bado miundombinu yake ilikuwa haijawahi kufanyiwa matengenezo kwa muda mrefu, na kwa hiyo ilikuwa inahitajika lazima ifanyiwe marekebisho makubwa ya haraka. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana TANESCO kwa kazi nzuri walioifanya kwa kipindi hiki. Ninyi ni mashahidi kwamba Dar es Salaam kuna maeneo ambayo yalikuwa korofi sana kwenye umeme, namna ulivyokuwa unakatika katika hapa Mbagala, Gongo la Mboto, ukienda upande wa Kigamboni kote kule kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika kwanza ni kuiboresha miundombinu tuliyokuwa nayo na ambayo tumefanikiwa kuimarisha kwa sasa. Na mtaona kuwa tulikuwa na transformer hapa Kinyerezi ambayo inatupa umeme kwa kweli wa matatizo, ilikuwa ni MVA 50. Kwa hiyo tumebadilisha, tumeweka transformer kubwa mbili za 175, moja tayari inafanya kazi na nyingine inakamilishwa. Lakini Gongo la Mboto tunabadilisha transformer, Mbagala imekwisha kubadilisha transformer. Kituo chetu cha Dege kwa ajili ya kuimarisha upatikanaji wa umeme upande wa Kigamboni tunakiimarisha na chenyewe, na naamini kwamba ujenzi unaendelea kwa kasi kubwa ili tujibu mahitaji ya watu. Sasa tunao umeme mwingi kutoka Julius Nyerere. Tunao umeme tunaotaka kuzalisha kwa kutumia gesi. TANESCO wamechukua hatua mpya ya kutaka tuongeze uzalishaji hapa. Mwanzo tulikuwa na mpango wa kuzalisha megawati 600 peke yake kwenye Kinyerezi ni 3. Sasa tumeamua tuongeze kwa sababu mahitaji yanaongezeka kwa kasi kubwa, walau na hapa tuongeze chanzo kingine cha megawati 1000. Tukichukua chanzo kingine cha megawati 1000 na vyanzo vingine tulivyo navyo na vingine tunavyozalisha vya jua huko Kishapu na miradi mingine ya maji tutakayokuwa tunaendelea nayo, tunaamini kwamba mahitaji ambayo Watanzania wamekuwa nayo ya umeme yanayokuwa kwa kasi kubwa tutakutana nayo kwa sababu tutakuwa na hiyo miundombinu. Kwa hiyo tuna mradi mwingine mkubwa ambao tunajenga line sasa, tutoe Chalinze tuulete hapa kilomita 135 na baadaye twende Mkuranga. Kama mnavyofahamu eneo la Mkuranga ni eneo la viwanda vingi sana, linahitaji umeme mwingi wa kutosha. Lakini mjue tu kwamba kuna mikoa ambayo tulikuwa bado tunatumia mafuta. Katavi mojawapo, MD juzi alikwenda kule, tumeshazima majenereta kule, mahitaji ya umeme na kwenyewe yameongezeka sana. Bado Kigoma tulizima majenereta, mahitaji yameongezeka sana. Kwa hiyo ni lazima uzalishaji uongezeke na miundombinu tuimarishe ili tuweze kupata umeme wa uhakika kwa kweli wa kuwapatia wananchi nishati ya uhakika. Sasa haya yangeweza kuwezekana kwa polepole, lakini kasi ya kuyafanya yakamilike, kwa kweli niseme tu hapa mbele yenu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais ndiyo yeye mwenyewe kinara wa kuyafanya haya mambo yatokee. Kama kuna jambo moja anatamani ni uwekezaji kwenye sekta ya nishati. Mtaona kwenye bajeti iliyopita ya serikali tuliyokuwa nayo, sekta iliyopewa fedha nyingi sana, trilioni 2.3 ni sekta ya nishati. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka watu wapate umeme. Wakati anafunga bunge mlimsikia, kiu yake ni kuona kuwa tunapeleka umeme vitongoji vyote. Tunapokwenda na ilani ya uchaguzi unaokuja iliyozinduliwa na Chama cha Mapinduzi natoa hayo maelekezo. Na sisi tunaofanya kazi ndani ya serikali kwenye mashirika haya, kiu yetu ni kuhakikisha kuwa basi ndoto hiyo tunaweza kuifikia. Na kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo mkubwa, lakini kwa fedha nyingi anazozitoa na kwa ubunifu ambao yeye mwenyewe amekuwa akitupa changamoto. Fikirieni na hiki, twendeni kwenye PPP, si kila kitu tufanye serikali, tuite na sekta binafsi tushirikiane nao na kadhalika. Na nataka niwahakikishie kuwa sekta ya nishati kupitia TANESCO kuna maboresho makubwa sana shirika limefanya. Ninyi wenyewe ni mashahidi, na mimi napata feedback kutoka kwa watu, kuanzia huduma kwa wananchi, ile responsiveness inapotokea tatizo au dharura, namna wanavyohudumia wateja kwa haraka. Tunaamini kwamba mabadiliko haya makubwa yataendelea kuonekana kwa sababu serikali yote kwa ujumla tunaamini sekta yetu ya nishati ndiyo uti wa mgongo wa uchumi wetu. Sasa kabla sijatoka hapa, nichukue nafasi hii niwashukuru sana sana wafanyakazi wote wa TANESCO, na mnaweza msione wanavyohangaika. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa mno. Tumepita kote, mnaona wako active, sio tu hapa, mikoani, kila mahali. Naweza nikasema wako wachache ambao bado tunahitaji kuwaamsha, lakini ukweli, tuseme ukweli, ukweli wa Mungu kwamba TANESCO wanafanya kazi nzuri sana.
Nzuri sana. Zamani huko tulikotoka ilikuwa ni kwamba hata kituo chetu cha mito kuna matatizo. Tumejaribu kuboresha hapa na pale, kukiboresha ili watu waweze kupata huduma. Tumeondoa utaratibu ule wa mtu kupiga simu akalipia fedha. Leo unapiga simu bure ili tukuhudumie kama mteja. Hii ni hatua kubwa mno kwa ajili ya kukaa karibu na wateja na kuwaondolea changamoto tulizonazo. Kwa hiyo niwatakieni kila la heri. Mtaona kuwa sekta ya nishati itaendelea kukua na tunaendelea kupeleka umeme kwa watu. Na habari njema kwa waandishi wa habari, kwenye hali ya uchumi, taarifa ya hali ya uchumi ya mwaka uliopita, sekta iliyokuwa inakuwa kwa kasi ilianza ya sanaa, utamaduni, michezo na habari, ilikuwa kwa 17%. Guess what? Sekta ya pili kwa ukuaji ni sekta ya nishati. Tumekuwa kwa 14%. Hatujawahi kukua hivyo kwa miaka mingi. Katibu mkuu amekuwemo humu miaka yote. Ni milestone ambayo tumeipata kwa sababu gani? TANESCO wamefanya kazi yao nzuri ya kupeleka umeme kwa wananchi. Na kwa tunawatakia kila la heri. Watanzania tulinde miundombinu tulionayo, tulipe bili zetu, sio jamani? Tulipe bili zetu, tusione raha. Kuna watu wengine bwana wanaturudisha nyuma, wanaiba umeme, nyumba ikiwaka wanatushtaki sisi, ukienda unakuta ni yeye mwenyewe alichezea limita. Sasa likilipuka tena dhambi tunabebeshwa. Lakini muhimu ni kwamba hii miundombinu ni yetu, tuilinde kwa pamoja, tutumie huu umeme kwa ajili ya kujiletea maendeleo, na nchi yetu iko kwenye ukuaji mzuri mno. Kwenye uchumi tumekuwa vizuri, kwenye inflation tumecontrol vizuri. Mheshimiwa Rais amefanya kila kitu kwa ajili ya kuifanya hii nchi iwe ya daraja la kati la juu kwenye uchumi wetu. Kwa hiyo nawashukuru sana sana, mkuu wa wilaya tunakushukuru na timu nzima, katibu mkuu tunakushukuru sana, MD nakushukuru sana na nakupongeza, unakimbia kimbia kila wakati na kuona huku na kule, na kukitokea jambo mara moja unasiki guidance, tunafanya kwa pamoja ili wananchi wapate umeme.
Tembelea tumemaliza upande wa TANESCO kwa maana ya kutembelea kituo cha kuzalisha umeme na maeneo ambayo vijana wako wanafanya kazi kwenye control rooms. Ni mambo ambayo mimi nikitembea nawaambia kwamba nafikiri Watanzania hawajui vya kutosha namna ambavyo iko timu huku ndani ambayo kwa kweli wanaumiza vichwa kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha huduma ya umeme inapatikana kama inavyopatikana. Lakini kupitia ziara kama hizi na waandishi wameshuhudia, naamini Watanzania watakuwa wanaelewa namna ambavyo wenzao wapo na wanajitahidi kuhakikisha kazi zinakwenda vizuri.
Naibu Waziri Mkuu, kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana na kukupongeza kwa ziara yako ambao umekuja hapa kwenye source kuona namna gani uzalishaji wa umeme ambao unatumika katika jiji la Dar es Salaam lakini katika maeneo mengine yote Tanzania. Hivyo sisi tunajisikia faraja sana. Lakini pia tunajisikia faraja wana Dar es Salaam kwa sababu umekuwa ni msemaji mkubwa kwa mji wetu wa Dar es Salaam, kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, na wakati mwingine kueleza changamoto na namna gani TANESCO wanaweza kufanya kubadilisha transformer, kupeleka umeme. Hivyo umekuwa chachu ya maendeleo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa kutambua katika wilaya kama za Kigamboni viwanda vingi vimeendelea kukua. Hivyo tunakushukuru na tunaipongeza sana ziara yako hii. Lakini pia tunaomba tupelekee salamu na shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ameendelea kufanya uwekezaji mkubwa sana kwenye wizara hii, lakini pia kwa ndugu zetu wa TANESCO ambao inatutia faraja sisi wana Dar es Salaam. Lakini tupelekee shukrani Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umesikia pale wakati wanazungumza swala la changamoto la maji. Tupelekee shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameleta zaidi ya bilioni 37 ambayo ameenda kujenga tenki la maji kubwa la Bangulo, ambalo tenki lile la maji litakuwa pia sehemu ya msaada wa upatikanaji wa maji hapa, ambao pia maji hayo yatasaidia katika upatikanaji wa umeme. Hivyo tunashukuru sana kwa ziara hiyo, lakini tunashukuru kwa fedha nyingi ambazo rais wetu amezileta kwenye mkoa wetu, lakini kwenye taasisi hizi ambazo ni chachu ya maendeleo na ukuaji wa uchumi kwa nchi yetu.